Bwana asifiwe sana. Sasa wewe ukiwa kwenye maombi unatumia staili gani ya kuomba? Jenga hoja. Baba, wewe ni mtawala wa vyote. Naomba utawale hata mwanaume wangu. Naomba utawale hata watoto wangu. Naomba utawale hata uchumi wangu. Tawala Bwana Yesu. Tawala, tawala, tawala. Nakufundisha kitu kigumu. Kuna mtu mmoja alisema maombi bila neno ni uganga. Halo? Ndio maana huwezi kutenga maombi na neno la nani? La Mungu. Ombeni sawa sawa na neno. Kila siku mimi sitoacha kusema, kila siku nawaambia, ukitaka ushindi, Biblia iwe ni sehemu ya maisha yako. Sema amen. Yaani isipite siku, pitisha hata macho, hata kama uelewi wewe pita tu. Mathayo inasema yakibaki mawili, umesoma 40 yakabaki mawili, hakuna shida, ipo siku yatakaa. Pita. Hapo ndipo, yani hapo ndipo kiwango cha mtu anayemtafuta kumjua Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Twende taratibu kupeleke kwenye somo letu haraka haraka, faida za kumjua Mungu. Namba 1, ukimjua Mungu utapata amani. Kisoma ile Ayubu 22:21, mjue sana Bwana Mungu wako ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Mjue sana Bwana Mungu wako. Kuna watu wanatafuta amani duniani, lakini amani wanayoitafuta bora wangemjua Mungu. Ayubu 22:21, bora wangetafuta kumjua. Mjue sana Bwana Mungu wako. Sisi Bwana Mungu wetu ni Mungu wa mbinguni na Yesu Kristo. Sasa unamjuaje huyo unayemfuata? Biblia inasema ukishamjua ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kuna vitu viwili tofauti kwenye huo mstari. Cha kwanza, ukimjua Mungu una amani. Na ndio maana Yesu alisema kwenye kitabu hiki cha Yohana 14:27, anasema amani niwapayo mimi sio kama amani ya ulimwengu. Yaani kuna amani itokayo mbinguni, sio kama amani ya kawaida. Amani ya kawaida inahitaji uwe na fedha, si ndio hivyo watu wa Mungu? Amani ya kawaida unataka uwe na fedha mfukoni, inataka uwe na mali na majumba na nini. Lakini amani Mungu anayotupa ukishamjua, hata kama huna kitu, unajisikia moyo wako una furaha na amani. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Wewe ambao unafika sehemu unakosa amani kwa sababu ndoa inakusumbua, unakosa amani kwa sababu uchumi unasumbua, unakosa amani kwa sababu malengo yako hayaendi sawa. Tafuta kumjua sana Bwana Mungu wako. Amani, penye amani ndipo penye majibu. Ndio maana Mungu anasema mtafute kwanza Mungu uwe na amani, kisha ukishapata amani majibu yanakuja. Ukishaona ndani ya moyo wako una hali ya kushuka, kutokuwa na amani, una mashaka na wasiwasi, tambua wazi kwamba huwezi kupokea majibu kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana cha kwanza shetani anachokifanya ili azuie mtu asipokee jambo lake kutoka kwa Mungu, cha kwanza anaondoa amani. Ukishaondoa amani hata kuomba hautaomba. Amani ikishaondoka hata kuja kanisani hautakuja. Amani ikiondoka moyo wa ibada unaondoka. Kwa hiyo shetani anachokifanya ni kuondoa amani kwanza. Sasa unapokuwa umemjua Mungu, faida namba 1 ni kuwa na amani. Kuna watu wanapitia mateso. Ujue huu mstari aliuandika Ayubu wakati akiwa anapitia kipindi kigumu. Bwana asifiwe. Ayubu story yake mnaijua bwana. Alipoteza kila kitu. Tena angalia jambo la ajabu. Siku hiyo alikuwa mbele za Mungu. Alikuwa kanisani Ayubu kama wewe. Uko hapo. Piga magoti unasali. Ghafla unaletewa taarifa, wewe umeshanyanyua nyumbani? Hapana. Aisee, Watoto wako wanne wamekufa. Unasema kabla hujamaliza huyo jamaa hajaondoka, anakuja mwingine. Halo. Ngamia wako 100 ngapi wamekufa? Wamepigwa radi. Hajakaa vizuri, ng'ombe wako wote wamekufa. Hajakaa vizuri, wamekufa. Tena Biblia inamtambua Ayubu kwamba alikuwa ni mchaji wa Mungu aliyekuwa anajiepusha na maovu. Ayubu hakuwa na dhambi. Tena yupo kanisani. Amepoteza watoto, amepoteza mali. Shetani amegusa mwili, umeanza kutoa vidonda, maji, majipu. Mke akamshauri, limebaki jambo moja, we kufuru Mungu ufe. Lakini Ayubu, angalia, alikuwa na uwezo wa kumjua Mungu. Ukimjua Mungu ni raha. Sema amen. Na kuna wakati mwingine unaweza ukawa unapitia, watu wakikuangalia wanakushangaa, wanaona una matatizo mazito, lakini wewe hauna wasiwasi, una amani tu, unatabasamu, unaongea vizuri, unafanya maombi, mpaka wanajiuliza huyu jamaa vipi? Hawawezi kujua kwa sababu wewe unajua Mungu unamtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ayubu alikuwa na amani zote pamoja na mateso. Lakini je, mwishoni ilikuwaje? Biblia inasema Mungu akaurejesha uteka wa Ayubu mara mbili. Alipata mali nyingi nyingi sana. Waliokuwa wamemtenga wakarudi. Kilichomsaidia alimjua Bwana. Ndio sasa Ayubu akasema, mjue sana Bwana Mungu wako ili uwe na amani. Hiyo amani ndio ilimsaidia Ayubu kugeuza kibao, kugeuza mabaya yakawa mema, kugeuza magonjwa ukawa uzima, kugeuza laana zikawa baraka. Bwana asifiwe. Kuulize swali, upo hapa unaabudu, ghafla unachungulia simu message, unasikia unaambiwa kimbia nyumbani, mtoto wala hajafa, amekatika mguu. Unaisoma message, utamaliza ibada? Utamaliza ibada mpendwa? Unapiga ibada mpaka inaisha? Sio rahisi. Lakini Ayubu alifiwa. Leo nilikuwa napita mtandaoni, kaona watu fulani Morogoro walikuwa kwenye harusi. Huyu mama alikuwa anamsend binti yake, ilikuwa ni send off. Hata send off haijaisha. Nyumba ziliungua nyumbani kwake mbili. Yule mama ameacha send off, imevunjikia pale pale. Amekimbia jana, amekimbia kwenda kuangalia nyumba zake zinateketea. Lakini Ayubu hakushtuka, kwa sababu amani atupayo Bwana sio kama amani ya ulimwengu. Ukitaka uipate amani ya dunia, amani ya dunia inahitaji vitu, lakini amani ya Mungu inamhitaji Mungu aishi ndani mwako. Sema amina tena. Hakikisha umempata Mungu awe ndani mwako. Kama hujaokoka, okoka. Mungu anakaa sehemu ambayo mtu ameamua kupokea. Mpokee Yesu akae ndani mwako. Then akishakaa ndani mwako, mtafute umjue. Utaanza kuona amani inakuja. Hata kama inafika sehemu unapitia wakati mgumu, vitu vinakuchanganya, lakini ukiingia magotini mwa Bwana unasikia amani, amani ndani ya moyo wako. Unashangaa tu, unapiga moyo konde na maisha yanaendelea. Bwana asifiwe sana. Faida namba 2 ya kumjua Mungu, mema yatakufuata. Kama Daudi anavyosema, mema yatakufuata. Mema ni nini? Ni baraka. Mema ni nini? Ukifanya jambo litakubalika. Ni mema yote hayo. Mema. Maisha ni kiroho, sio kimwili. Maisha ni kiroho. Ukifanikiwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili vitu ni vyepesi sana. Sasa Ayubu alifanikiwa katika hilo, mema yalimfuata. Ayubu alianza kupata mali nyingi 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 nyingi. Ukisoma Ayubu, ngoja nikutafutie kidogo hapa kwenye kitabu cha Ayubu. Ukiangalia Ayubu alifanikiwa sana, mema yalimfuata, mema yalimfuata mpaka hata alianza kugawa fedha. Ayubu aliwapa mali, aliwapa vitu watu waliokuwa wamemtupa. Alijua kabisa Mungu ndiye amemtoa kwenye maangamizi. Ukisoma Ayubu 42 mstari wa ngapi ule? Mstari wa 10. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Akapewa mambo mengi sana Ayubu. Na soma mstari wa 17 anasema, basi Ayubu akafa mzee sana, Mwenye kujawa na siku ni mema. Kufa ukiwa mzee sana, umejawa na siku na una mali na Mungu naye ndani mwako ni mema. Halo? Ndio maana Isaya 1:19 anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kuna mema. Sasa ili mema yakufate lazima mwana wa Mungu umjue Mungu Bwana, umjue Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe tena kanisa. Unanielewa kitu nazungumza? Unayo amani? Twende namba 3. Ukimjua Mungu una ujasiri. Hivi ni Mithali ngapi ile sasa ndo naikumbuka sikuandika. Inasema waovu kimbia pasipofuatiwa na mtu, lakini wenye haki ni majasiri kama simba. Mithali ngapi? 27. Hemu angalia Mithali 27. Kama sio 27 angalia 28. Mstari wa kwanza. Angalia Biblia inavyozungumza. Unapata ujasiri.
Biblia inasema Mithali 28 mstari wa kwanza.
Mithali ngapi? Huo ulikuwa unautafuta.
Waovu hukimbia,
Waovu kimbia pasipofuatiwa na mtu.
bali wenye haki ni wajasiri kama simba.
Bali wenye haki majasiri. Wenye haki ni wale wanaomtafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. Ujue ujasiri, sizungumzi ujasiri wa kibinadamu, ujasiri wa kimungu. Kuna ujasiri wa kibinadamu na ujasiri wa nini? Wa kimungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ngoja nikupe hii picha. Hivyo unadhani ujasiri wa kina Shadraka, Meshaki na Abednego ulikuwa ni ujasiri wa kibinadamu? Rafiki yangu, hakuna mtu mwenye moyo wa kawaida, hata niwe mimi nilione tanuru linawaka pale, afu nimewekewa sanamu niambiwe sujudu, nitasujudu kibinadamu, lakini haki ya Mungu nakwambia, tanuru linawaka moto, limechochewa, alafu ndo naambiwa he, uko tayari kuabudu sanamu kama hutaki moto ule. Hivi kuna binadamu ambaye anaweza kukubali kufa na jioni? Lakini hawa jamaa walikuwa na ujasiri wa kimungu, ulikuwa ndani mwao. Wakamwambia mfalme, sisi hatuwezi tukasujudia sanamu, ila tunaamini Mungu tunayemtumikia anaweza kutusaidia. Ndio maana hata Daudi walimwambia Daudi, ukisoma kile kitabu tafutie Samueli wa kwanza 17:37, tutafutie hapo Gideon. Samueli wa kwanza 17:37, tutafutie kwa haraka. Samueli wa kwanza, uone ujasiri ambavyo unatokea kama unamjua Mungu. Biblia inasemaje?
Samueli wa kwanza 17:37, Biblia inasema Daudi akasema,
17:37. Ndio. Yes. Daudi akasema,
Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba
Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba
na aliyeniokoa na makucha ya dubu
na aliyeniokoa na makucha ya dubu
ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu.
ataniokoa na mkono wa Mfilisti. Sikiliza, huyo Mfilisti wanayemsema ni Goliathi.
Amen.
Huyo sawa sawa mimi nilivyo, lakini Goliathi alikuwa anafika pale. Yaani maana yake alikuwa na uwezo wa kukishika kichwa cha Daudi hivi kama mpira hivi.
Amen.
Anamshika hivi. Sasa haya maneno anamwambia Sauli. Sauli anamwambia baada ya kuwa ameyatukana majeshi ya Mungu huyo Goliathi. Daudi akasema mimi nitakwenda kupigana naye. Wakamwambia wewe bwana mdogo, huyu jamaa kuna watu wamepigana naye wameshindwa, hautaweza. Lakini angalia ujasiri huu ulikuwa ni ujasiri wa kimungu. Sema amen. Kwa sababu Daudi alikuwa na uzoefu, alikuwa anamjua Mungu, alikuwa anajua njia za Mungu. Kwa sababu wakati anachunga kondoo za baba yake, walipokuwa wanakuja madubu, wanakuja simba, anawakamata kwa mikono yake, anawanyonga, anawaua ili wasidhuru kundi la wanyama. Kwa hiyo Daudi anamwambia kwa ujasiri, mimi nitakwenda kupigana naye. Ndio maana walipofika uwanja wa vita, wakafika mahali pale kwenye uwanja wa vita, Biblia inasema yule jamaa akamlaani Daudi kwa miungu yake. Lakini Daudi hakuogopa. Daudi hakuwa na maneno mengi. Alichukua jiwe moja likamwondoa Goliathi uhai. Ujasiri unaweza kukufanya ushinde katikati ya maadui zako. Sema amen. Ni hatari sana umeokoka, alafu wakasema mama fulani mchawi, Miguu ikaanza kutetemeka hivi. Ni dhambi. Unamtetemekea mchawi. Halo. Bwana asifiwe. Kuna warokole leo anaimba kwa jina la Yesu, napiga maombi, lakini akisikia yule mama ni mchawi, umemdharau, nenda ukamwombe msamaha, anaenda kuomba msamaha. Mama unisamehe. Wewe kuwa jasiri, mwambie ni mchawi, mwambie anijie leo usiku kama anaweza, mwambie anijie. Ila ndugu yangu usiseme kama hujiamini, tutakuzika mapema. Bwana asifiwe. Hakikisha uko vizuri, umejaa uwezo na nguvu. Mimi haki ya Mungu, mchawi siwezi kumuogopa hata siku moja. Mchawi, mganga, mchawi. Unaogopaje mchawi? Hivi Yesu ndio naye. Yaani ndio maana Wakristo wengi ni waoga kwa sababu hawamjui Bwana Mungu wao, uwezo alionao. Sema amen. Kama unamuita Yesu wa kweli, macho ya mwili hayataona, lakini wewe kila unapotembea hivi umezingirwa na malaika. Sema amen. Popote pale. Biblia inasema atawaagiza malaika mikononi mwake wakuchukue, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Zaburi anasema sasa popote unapotembea, alafu usichojua sio kwamba wanaokuroga wameacha kukuroga, wanakuroga tu. Halo. Bwana asifiwe. Sio kwamba wameacha kukuroga, wanaroga. Lakini leo wataweka jini njiani kwa sababu unaye Yesu. Wewe yani unajidharau kwa sababu unaye Yesu, unatembea unakanyaga. Biblia inasema tumepewa mamlaka kukanyaga nge na nyoka. Unashangaa tu unapita pale njiani unakanyaga, amekusubiri tu asikie mtu asema yo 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 mguu mguu. Anashangaa tu unaenda vizuri. Ha? Mwisho wa siku utasikia anaanza kusema ile ni mama lichawi. Kwa sababu nini? Kwa sababu ameona wewe una nguvu zaidi yake. Sema amina tena. Mama mmoja yupo Kivule, ni mchungaji sasa hivi. Huyu mama alikuwa ameolewa na jamaa mmoja. Yule jamaa akawa anampa kipigo cha kweli, kipigo. Anapigwa mpaka yule mama akasema ni ndugu zake wakamshauri utakufa. Achana yule mwanaume, akaachana naye. Siku moja kwenye mkutano yule mama akasikia habari za Yesu akaamua kuokoka. Ila mimi sizungumzi wewe unayepigwa kwamba muache mume wako, kwa maana wewe ndio ulimtafuta mwenyewe, ndio mnajua mkutano wapi. Kwa maana muombee asikupige. Sema amen. Usije ukatoka hapo ukasema mume wangu mchungaji kasema yani ukinigusa tu mimi nakuacha. Mimi huko sipo.